Bismillahi rahmani rahim.
Rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Amma ba'du, baada ya maelezo ya utangulizi tuliyoeleza, sasa hamdulillahi alladhi wa'ada fawaffa, kila sifa njema anastahiki ni za Mwenyezi Mungu ambaye waada fawaffa, aliyetoa ahadi na akatekeleza vizuri kabisa hizo ahadi.
Amma ba'du, baada ya maelezo ya utangulizi tuliyoeleza, sasa hamdulillahi alladhi wa'ada fawaffa, kila sifa njema anastahili za Mwenyezi Mungu ambaye waada fa, aliyetoa ahadi na akatekeleza vizuri kabisa hizo ahadi.
Wa awada faafa, na akatoa ahadi mbaya kwamba ukifanya machafu atakuadhibu, lakini akasamehe.
Wa'ada faafa, na akatoa ahadi mbaya kwamba ukifanya machafu atakuadhibu, lakini akasamehe.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Wassalatu wassalamu, rehma na amani ziende ala sayyidina Muhammadin, kwa bwana wetu Muhammad sayyidi shurafai, yeye ndiye bwana wa walimwengu wote watukufu.
Wassalatu wassalamu, amani ziende sayyidina Muhammadin, bwana wetu Muhammad sayyidi shurafai, yeye bwana wa walimwengu wote watukufu.
Wa musawwidi lkhulafai, na yeye ndiye kiongozi wa makhalifa, masahaba wale ambao ni khulafa, kiongozi wao ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sayyidi khulafai, na yeye ndiye kiongozi wa makhalifa, masahaba wale ambao ni khulafa, kiongozi wao ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wa ala alihi wa sahbihi, rehma na amani hizo ziende kwa familia ya Mtume na masahaba wa Mtume, ahli karami walwafai, wao ndio wenye sifa ya utukufu, walwafai, na utekelezaji wa majambo.
Wa ala alihi wa sahbihi. Amani ziende kwa familia ya Mtume na masahaba wa Mtume, ahli karami wal wafai, wao ndio sifa ya utukufu, walwafai, na utekelezaji wa majambo.
Fahadha, ulichonacho mkononi bwana we, tarikhun latifun, ni historia nzuri sana.
Fahadha, ulichonacho mkononi bwana we, tarikhun latifun, ni historia nzuri sana.
Tarjamtu fihi alkhulafaa umaraa almuminin alqaimina biamri lumma,
Tarjamtu fihi khulafaa umaraa almu'minin alqaimina biamri lumma,
nimeeleza sifa za pekee za makhalifa hao, viongozi hao waumini, alqaimina biamri lumma, waliosimamia majambo na masuala ya umma huu, min ahdi Abi Bakar, tokea katika kipindi cha ukhalifa wa Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiallahu anhu ila ahdina hadha.
nimeeleza sifa za pekee za makhalifa hao, viongozi hao waumini, alqaimina biamri lumma, waliosimamia majambo na masuala ya umma huu, min ahdi Abi Bakar, tokea katika kipindi cha ukhalifa wa Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu ahdina hadha.
Historia hiyo itazungumza tokea kipindi cha Sayyidina Abu Bakar mpaka katika zama zetu, yani zama zetu hapa anaposema zetu, zama zetu kipindi chao, kwa maana Suyuti, ala tartibi zamanihim, kwa mpangilio wa zama zao, wa nyakati zao, al-awwala fal-awwala, mmoja baada ya mwingine.
Historia hiyo itazungumza tokea kipindi cha Sayyidina Abu Bakar mpaka katika zama zetu, zama zetu hapa zama zetu kipindi chao, maana Suyuti, ala tartibi zamanihim, kwa mpangilio wa zama zao, nyakati zao, alawwala falawwala, mmoja baada ya mwingine.
Nimeeleza wadhakartu fi tarjamati kulli minhum, na nimeeleza wasifu wa kila mmoja katika hao, ma waqaa fi ayamihi, yale masala yaliyojitokeza katika masiku yao, min alhawadith, kama vile matukio mbalimbali, almustaghribati, yenye kushangaza na kustaajabisha.
Nimeeleza wadhakartu fi tarjamati kulli minhum, nimeeleza wasifu wa kila mmoja katika hao, ma waqaa fi ayamihi, yale masala yaliyojitokeza katika masiku yao, hawadith, kama mbalimbali, mustaghribati, kushangaza kustaajabisha, ayamihi min a'immati ddin, nimeeleza wale waliokuwepo siku ya khalifa hao, waliokuwepo katika maimamu wa dini hii wa alami lumma, na wale watu maarufu wa umma huu.
Waman kana fi ayamihi min a'immati ddin, pia nimeeleza wale waliokuwepo katika masiku ya makhalifa hao, waliokuwepo katika maimamu wa dini hii ya Kiislamu, alami lumma, na wale watu maarufu wa umma huu. Wadai ila taalifi hadha alkitabi umurun, na kilichonipelekea na kunivutia na kunisukuma kuandika kitabu hiki ni mambo kadha.
Wadai ila taalifi hadha alkitabi umurun, na kilichonipelekea na kunivutia na kunisukuma kuandika kitabu hiki ni mambo kadha.
Minha, miongoni tu mwa hayo ni haya yafuatayo: anna alihatata bitarajimi ayani lummati matlubatun, kwamba kuelewa wasifu wa watu maalumu mashuhuri ni jambo linalotakiwa sana Waislamu walijue.
Minha, miongoni tu mwa hayo ni haya yafuatayo: al-ihatata bitarajimi a'yani al-ummati matlubatun, kwamba kuelewa wasifu wa watu maalum mashuhuri ni jambo linalotakiwa sana Waislamu walijue.
Walidhawi lmaarifi mahbubatun, na kwa wale walio na maarifa ya juu kabisa jambo hili linakuwa linapendwa kwao.
Maarifi mahbubatun, kwa wale walio na maarifa ya juu kabisa, jambo hili linakuwa linapendwa kwao.
Waqad jamaa jamaatan tawarikha dhakaru fiha al-ayana mukhtalitina.
Jamaa jamaatan tarikha ayana mukhtalitina, jamaa jamaatan, kweli kabisa na hakika kabisa, kundi la watu wanazuoni waliokusanya
Waqad jamaa jamaatan, kwa kweli kabisa na hakika kabisa kuna kundi la watu wanazuoni waliokusanya katika vitabu vya historia, wamekusanya dhakaru fiha al-ayan, wameeleza wale watu mashuhuri wanaofahamika, wamewaeleza mukhtalitina, lakini sasa wameeleza kwa mchanganyiko, walam yastawfu, Na hawakukamilisha
vitabu vya historia, wamekusanya al-ayan, wameeleza wale watu mashuhuri wanaofahamika, wamewaeleza mukhtalitina, lakini sasa wameeleza kwa mchanganyiko, walam yastawfu, na hawakukamilisha
ukamilifu unaotakiwa.
ukamilifu unaotakiwa.
Wastifau dhalika, na kukamilisha hilo, wastifau dhalika, na kulikamilisha hilo,
Dhalika, kukamilisha hilo, istifau dhalika, kulikamilisha hilo,
yujibu tula awal malala, yasababisha
malala, yasababisha
kitabu kiwe kirefu na maelezo yao marefu, wal malala, na kuna chosha.
marefu na kunachosha.
Fa aradtu, sasa mimi nimetaka, an ufrida kulla taifatin,
Sasa mimi nimetaka kulla taifatin,
niwatengee kila kundi, kwa kila kundi nilitengee fi kitabi, kwenye kitabu cha peke yake, kundi hili nilitenge kwenye kitabu cha peke yake, kundi lingine nilitenge kwenye kitabu cha peke yake.
tengee kundi, nilitengee fi kitabu, kwenye kitabu cha peke yake, kundi hili nilitenge kwenye kitabu cha peke yake, cha peke yake.
Suyuti huyu
Suyuti huyo
aqraba ila alfaida, kilicho karibu katika hao watu kupata faida.
faida karibu watu kupata faida.
Liman yuridu tilka taifa, kwa yule anayetaka kundi hilo kulijua, khasatan mahsusi, analitaka kundi hilo mahsusi, basi atapata kulijua kwenye kitabu hicho.
Liman yuridu tilka, kwa yule anayetaka khasatan kundi hilo mahsusi, basi atapata kulijua kwenye kitabu hicho.
Wa ashala fi tahsili, na inakuwa rahisi katika kupata kundi hilo.
Rahisi katika kundi hilo, fa afradtu kitaba anbiya.
Fa afradtu kitaba fil anbiya, hivyo basi ukitaka kuhusu mitume, nimetenga kitabu maalum kinachoeleza mitume tu.
Ukitaka kuhusu mitume, kinachoeleza mitume tu.
Suyuti hiyo.
Suyuti hiyo.
Salawatullahi alaihim wasalamuhu, rehma za Mwenyezi Mungu na amani ziwafikie mitume wa Mwenyezi Mungu hao.
Salamuhu, na amani ziwafikie mitume wa Mwenyezi Mungu.
Wa kitaban fi sahabati, lakini kuna kitabu nimekitenga maalum cha masahaba tu cha Imam Suyuti.
Kitaban fi sahaba, masahaba cha Imam Suyuti.
Mulakhasan min al-isabati li Sheikh al-Islam Abi al-Fadl ibn Hajar, li Sheikh al-Islam Abi al-Fadl ibn Hajar, anasema
Li Sheikh al-Islam Ibn Hajar sema
wa kitaban fi sahaba, nimeandika kitabu kinachozungumzia masahaba.
sahaba, kitabu kinachozungumzia masahaba mulakhasan,
Mulakhasan, nimeeleza kwa muhtasari, nimefupisha, min al-isabati, kutoka katika kitabu kinachoitwa Al-Isaba li Sheikh al-Islam Abi al-Fadl ibn Hajar, cha Sheikh al-Islam Ibn Hajar.
kwa muhtasari, kupisha isaba kutoka katika kitabu Al-Isaba Sheikh al-Islam Sheikh al-Islam Ibn Hajar
Wa kitaban hafilan fi tabaqat al-mufassirin, na nimeandika kitabu chengine kilichokusanya, hafilan, kimekusanya fi tabaqat al-mufassirin, tabaka za wataalamu wa tafsiri ya Qur'an.
fi tabaqat al-mufassirin, nimeandika kingine hafilan kusanya fi tabaqat al-mufassirin, tabaka za wataalamu wa tafsiri ya Qur'an.
Wa kitaban wajizan fi tabaqat al-huffadh, lakini nimeandika kitabu kifupi hivi kinachozungumzia tabaka ya mahafidh.
Fi tabaqat al-huffadh, lakini nimeandika kifupi hivi kinachozungumzia tabaka ya mahafidh.
Lakhastuhu min tabaqati adh-Dhahabi, nimekifupisha na kukiandika kwa muhtasari kutoka katika chapisho la Sheikh Adh-Dhahabi.
Dhahabi, nimekifupisha na kuandika kwa muhtasari kutoka katika la Sheikh Adh-Dhahabi.
Wa kitaban jalilan fi tabaqati an-nuhati wal-lughawiyin, lakini pia nimeandika kitabu kizuri bora kabisa kinachozungumzia tabaka za wananahau na wanazuoni wa elimu ya lugha ya Kiarabu.
Kitaban jalilan wal-lughawiyin, pia nimeandika kitabu bora kabisa kinachozungumzia tabaka nahau lugha ya Kiarabu.
Lam yuallif qablahu mithlahu, hakuna alioandika kabla sijaandika kitabu hiki, hakuna mtu mwingine aliwahi kuandika hivi.
Aliwahi kuandika hivi.
Allahu akbar, Mwenyezi Mungu arhamu wanazuoni.
Allahu akbar. Warhamu wanazuoni.
Wa kitaban usuliyin, na nimeandika kitabu cha tabaka za wataalamu wa elimu ya usulul fiqh.
Kitaban usuliyin, usulul fiqh,
Wa kitaban jalilan fi tabaqat al-awliya, lakini nimeandika na kitabu bora kabisa kinachozungumzia tabaka za watu wema.
awliya, bora kabisa wema, tabaqat, na nimeandika kitabu
Wa kitaban fi tabaqat al-fardiyyin, na nimeandika kitabu kinachozungumzia ilmu al-mawarith, elimu ya mirathi, kitabu maalum hasa.
elimu ya mirathi maalum hasa.
Al-Imam Suyuti katenga kila fani na watu wake kawaorodhesha huko.
Suyuti kila fani wake kaorodhesha huko.
Allah.
Allah.
Wa kitaban fi tabaqati albayaniyina, na nimeandika kitabu cha tabaka za watu wa balagha.
Kitaban fi tabaqat bayaniyin, nimeandika kitabu balagha, kitaban fi tabaqat alkitabi, nimeandika pia kitabu tabaka za alkutab ani arbab al-inshai, wataalamu bingwa wa masomo ya insha, calligraphy, wataalamu wa mambo ya insha.
Wa kitaban fi tabaqati alkuttabi, lakini nimeandika pia na kitabu cha tabaka za alkutab. Alkutab ani arbab alinshai, ni wale wataalamu na mabingwa wa masomo ya insha, calligraph. Hawa ni wataalamu wa mambo ya insha. Wa kitaban fi tabaqati ahli al-khatti wa al-mansub, lakini shekhe pia kaandika kitabu cha tabaka ya watu wa khati
Al-mansub, pia kaandika kitabu cha tabaka watu wa
na nasabu, wanawazuoni wale wanaohusika na mambo ya miandiko.
na nasabu, wanazuoni
Kuna riqa, kuna hivi miandiko iko sampuli
Iko sampuli
almansub na watu wa nasabu, wa kitaban fi shu'ara al-arabi, lakini imeandika na kitabu cha malenga cha mashairi ya Kiarabu, alladhina, cha mashairi ya Waarabu, alladhina yuhtaju bikalamihim fil arabiyya, ambao maneno yao yanatumiwa kuwa ni hoja katika kujengea msingi wa lugha ya Kiarabu, kwamba hebu tutizame katika wale washairi wa zamani neno hili walilitumia lina maana gani?
watu wa nasabu al-arabi, cha malengo cha mashairi ya Kiarabu ya Waarabu alladhina kalamihim al-arabiyya, yao yanakuwa ni hoja katika kujengea msingi wa lugha ya Kiarabu. Tizama washairi wa zamani hili walitumia lina maana gani?
Umeelewa? Sheikh akaweka kitabu.
Sheikh akaweka kitabu
Wa hadhihi tajma'u ghaliba ayani al-umma, na kwa kweli na hivi vitabu nilivyovitaja vimekusanya na kueleza wale watu mashuhuri wa umma wote wa Kiislamu, humo tumewaeleza.
umma. Kwa kweli vitabu nilivyovitaja kusanya kueleza wale watu mashuhuri wa umma wote wa Kiislamu tumewaeleza.
Waktafaitu fi tabaqati al-fuqahai, nimejitosheleza katika tabaka za wanasheria, bima alafahu nnasu fi dhalika, kwa sababu yale kwa maelezo ana maneno yaliyoandikwa na kutungwa na wanawazuoni kuhusu wanawazuoni wa fiqhi, likatharatihi, kwa sababu ya wingi wake, walistighnai bihi, na kutosheka.
Fi tabaqati fuqahai, tosheleza na sheria ma alafahu fi dhalika, kwa sababu yale maelezo ana yaliyoandikwa na wanawazuoni wa fiqhi kwa sababu ya wingi wake, istighnai bihi, na kutosheka.
Wakadhalika tafaitu fil qurra'i, pia
Kadhalika tafaitu pia
nimejitosheleza katika kuelezea na kuandika kitabu cha wasomaji wa mambo ya Qur'ani, bitabaqati Dhahabi, kwa tabaka ya alimamu Adh-Dhahabi.
eleza katika kuelezea kitabu cha wasomaji wa Qur'an bi tabaqati Dhahabi, tabaka ya alimamu
Wa amma alqudatu, ama maqadhi, fahum dakhiluna fi man taqaddam, wanaingia katika hao tulioeleza wanasheria, na wao wanaingia huko.
ama maqadhi fahum fi man taqaddam, wanaingia eleza wao wanaingia huko.
Walam yabqa, katika watu mashuhuri hakuna aliyebakia, min al-ayani, katika watu mashuhuri, ghairul khulafa, kwa sababu wengine wote tayari tushawaandikia, waliosalia ni al-khulafa ar-rashidin, hao ndo bado.
Walam yabqa ghairu, wengine wote tayari tushawaandikia, waliosalia al-khulafa, hao ndo bado.
Ma'a tashawuqi an-nufusi ila akhbarihim, pamoja na nafsi kuwa na hamu
Tashawuqi nufusi ila akhbari, pamoja na hamu
kutaka kujua taarifa zao na habari zao hawa makhalifa.
zao hawa makhalifa.
Fa afradtu lahum hadha alkitab, nikawatengea makhalifa kitabu hiki kizungumzia tarehe za hao makhalifa tu,
Fa afradtu lahum hadha alkitab, ya makhalifa kitabu za hao makhalifa tu,
sawa sawa.
sawa sawa.
Walam urid ahadan mimman iddaa alkhilafata khurujan, sikumtaja yeyote mwa waliodai uongozi kwa kuasi, wanaoasi kutaka madaraka wakapata madaraka kwa uasi, wale sijawaeleza watu wa madaraka namna hiyo sijaeleza.
Khurujan, kumtaja yote mwa uongozi waasi madaraka wale waeleza madaraka namna sijaeleza, sawa sawa.
Sawa sawa. Ehe. Walau lam yatimma lahu al-amru, japokuwa kwa hiyo haikukamilika jambo la uongozi kwa, hata kama jambo la uongozi kwao halijakamilika, lakini sijawaelezea.
Lahu al-amru, japokuwa milika halijakamilika,
Kakathiri min al-alawiyin, kama wengi katika kundi la hawa alawiyin, wa qalili min al-abbasiyin, na wachache katika watawala wa Abbasiyin.
kama wengi hao Alawi min al-Abbasi, wachache katika watawala wa Abbasi.
Utawasoma huko mbele utaona alawiyin kina nani, abbasiyin kina nani.
Huko mbele utaona kina nani, Abbasiyin kina nani.
Walam urid ahadan min al-khulafai al-ubaidiyin, na sikuelezea yeyote katika makhalifa wale wa Ubaidiyin.
Ubaidiyin, na yeyote wale wa Ubaidiyin hawa walikuwa kule Misri, imamatahum, kwa sababu uongozi wao viongozi hao ghairu sahiha, waliopata sio kwa njia sahihi, sawa sawa.
Hawa walikuwa kule Misri. Lianna imamatahum, kwa sababu uongozi wao na kuwa viongozi hao ghairu sahiha, waliupata sio kwa njia sahihi. Sawa sawa. Liumurin, sijawaelezea kufuatia mambo kadha kuhusu hao Ubaidiina.
Hao Ubaidiyin.
Kwa hiyo ukiambiwa Ubaidiina wana matatizo gani, haya anaeleza Limamu As-Suyuti.
Kwa hiyo haya anaeleza Imamu As-Suyuti.
Minha, kwa sababu mambo kadha, miongoni mwayo annahum ghairu qurashiyina, wao si makuraishi.
Miongoni mwa wao Makuraishi,
Wa innama sammatuhum bilfatimiyina jahalatul alawami, waliowaita kwamba hawa al-ubaidiyin, kwamba wakawaita ni Fatimiyin, waliowaita hivyo jahalatul awami, ni watu wajinga wa kawaida kabisa wasio na maarifa yote.
inama sammatuhum bilfatimiyyin ami, waliowaita hawa al-Ubaidiyin wakawaita
Hao ndio waliowaita ni kwamba hawa ni Fatimiyin.
na maarifa kwamba hawa ni Fatimiyin, wa illa
Wa illa, kama si hivyo, fajadduhum majusiyu, babu yao hawa ni mbaniani, mwabudu moto.
kama si hivyo fajadduhum majusi, hao mwabudu moto.
Qala al-Qadhi Abdul Jabbar al-Basri, amesema bwana mkubwa huyu, ismu jaddi al-khulafai al-misriyina Said, Jina la babu wa makhalifa wa Misri anaitwa Said.
Al-Basri, mkubwa huyu Misriyina Said, Jina la babu wa Misri anaitwa Said.
Wa kana abuhu, na huyu babu baba yake alikuwa Yahudiyan, alikuwa Yahudi.
Kana abuhu, alikuwa Yahudiyan, Yahudi.
Haddadan nashabata, alikuwa fundi wa vyuma mwenye kutengeneza mishale.
Haddadan Shabata, alikuwa fundi wa vyuma, tengeneza shale.
Waqala Alqadhi Abu Bakar Albaqillani, amesema Alqadhi Abu Bakar Albaqillani, Alqaddahu jaddu Ubaidillah, Alqaddah ni babu wa Ubaidillah alladhi yusamma bilmahdi, anayeitwa kwamba ni Almahdi.
Abu Bakar Baqillani, amesema Alqadhi Baqillani, Billahi, Qaddah babu alladhi yusamma Mahdi, anayeitwa kwamba Almahdi.
Kana majusiyan, huyu alikuwa ni mbaniani anayeabudu moto.
Kana majusi, huyu anayeabudu moto.
Wadakhala Ubaidullahi almaghriba, na huyu Ubaidullahi alikwenda kule Maghrib.
Ubaidullah al-Maghriba, Ubaidullah Maghrib,
Maghrib kwa maana Afrika Kaskazini, kule nchi zile za huko, alikwenda huko.
Afrika Kaskazini, kule nchi zile za huko, kwenda huko.
Wadaa annahu alawiyun, akadai kwamba yeye ni kizazi cha Alawi.
Alawi, yeye cha Alawi,
Walam yarifuhu ahadun min ulamai nasab, wanawazuoni wanaojua nasab kila wakiwauliza, nyinyi kama ni Alawiyin, hebu tutajeni nasabu zenu mpaka kwa hao Alawiyin tuwajuao.
min ulamai nasab, kila wakiwauliza kama ni Alawi nasabu zenu hao Alawi tuwajuao, kila wakitaja hakuna anamjua.
Kila wakitaja hakuna anamjua. Wasamahum jahalatu nnasi bilfatimiyina, wale watu wajinga wa kawaida kabisa ndio wakawaita hawa ambao wamesema kwa urongo kwamba wao ni Alawiyina, wakawaita hawa ni Fatimiyina.
Fatimiyina, ambao wakawaita hao ni Fatimiyyin.
Tumeelewana?
Umeelewana?
Qala Ibnu Khalkani, Ibnu Khalkani anasema aktharu ahli alilmi la yusahihuna nasaba almahdiyi,
Qala Ibn Kana anasema ahli ilmi la yusahihuna nasab al-Mahdi,
wanazuoni wengi wana elimu hawathibitishi kuwa ni sahihi nasabu ya Almahdi Ubaidillahi jaddi khulafai Misra.
wana elimu ya Al-Mahdi Billahi khulafai Misra,
Nasabu ya Almahdi ambaye anaitwa Ubaidillahi jaddi khulafai Misra, ambaye ni babu wa makhalifa huko Misri.
Billahi ambaye ni babu wa makhalifa huko Misri.
Hatta inna al-Aziza billah, mpaka al-Aziza billah ibn al-Muizzi,
Aziza billah, mpaka Aziza billah ibn al-Muizzi
Ibn al-Muizzi fi awwal wilayatihi, mwanzoni mwa utawala wake huyu bwana saida al-mimbara yauma al-jumuati, alipanda juu ya mimbari siku ya Ijumaa.
al-mimbara ya mimbari siku ya Ijumaa, hunaka waraqatan fiha hadhihi al-abyat, akakuta karatasi imeeleza beti hizi zifuatazo:
Fawajada hunaka waraqatan fiha hadhihi al-abyat, humo akakuta karatasi imeeleza beti hizi zifuatazo: inna sami'na nasaban munkara yutla ala al-minbari fi al-jami'i in kunta fi ma tadda'i sadiqan fadhkur aban ba'da al-abi as-sabi'i in turid tahqiqa ma qultahu
nasaban munkara ala al-jami'i fima tadda'i sadiqan ab ba'da al-ab as-sabi'i in turid tahqiqa ma qultahu fansab
fansab lana nafsaka kat-ta'i'i au la da'i al-ansaba masturatan wadkhul bina fi an-nasabi al-wasi'i fa inna ansaba bani Hashimi yaqsuru anha tam'u at-tami'i.
lana nafsaka kat-ta'i'i la da'i al-ansaba masturatan wadkhul bina fi an-nasab al-wasi'i inna ansaba bani Hashimi yaqsuru anha tami'i.
Sawa, anasema inna sami'na nasaban munkar, kwa sisi tumesikia
Sawa, sami'na nasaban munkar, tumesikia
nasabu ya ajabu isiyokubalika kabisa,
isiyokubalika kabisa,
hatuijui kabisa nasabu hiyo.
kabisa nasabu hiyo.
Wale watu waliodai kwamba wao ni Alawiyina na watu wa kawaida wakaita kwamba wao ni Fatimiyin, si tutasikia nasabu ya ajabu wala hatuijui hiyo nasabu ya sambulio.
Kwamba wale Fatimiyin, sikia ya sampuli hiyo.
Yutla ala almimbari fil jami, yasomwa nasabu hiyo katika mimbari kwenye msikiti wa Ijumaa.
Soma nasabu hiyo katika mimbari ya Ijumaa.
In kunta fima tadai sadiqan, kama hayo uliyodai ni ya ukweli, fadhkur aban, hebu tueleze baba yako baada al-abi sabi, baada ya baba wa saba wako, tueleze anaitwa nani, sisi tutajua kweli wewe.
Tadai kama ni ya ukweli, Qur'an anaitwa nani?
Tatupigia kama
Hebu tueleze,
sasa hivi hatuna shida.
tutajua tu, lazima mpaka baba wa saba utakuwa ushafika huku kule, tunawajua, tutakutambua.
Tutakutambua.
Mabora.
In turid tahqiqa ma qultahu,
Ma qultahu,
ikiwa unataka kuthibitisha kile ulichokisema, fansib lana nafsaka kattai'i, basi jitambulishe nasabu yako kama ni mtu mtiifu, jitambulishe basi tukujue.
kuthibitisha kile ulichokisema, nafsaka katai'i, basi kishe nasabu yako kama mtiifu, tambulishe basi tukujue.
Au la da'i al-ansaba mastura, basi acha kudai nasabu hizi za masharifu bwana, iliyositiriwa.
Bwana
Wadkhul bina, njoo kwetu, fi nasabi alwasi, katika nasabu pana
wadkhul bina alwasi, pana
ya ubinadamu.
ya binadamu.
Fa inna ansaba Bani Hashim, hakika nasabu ya hao Bani Hashim, familia ya Mtume hiyo, yakusuru anha tam'u tami'i, haiwezi kufikiwa tam'u tami'i, na tamaa ya mwenye kutamani awe katika, haiwezi kufikia nasabu hiyo.
Mtume hiyo tami'i, kufikia tami'i, tamaa ya
Kitu nasabu si yako, vipi unajilazimisha bwana?
wala
Wakataba al-Aziz ila al-Umawi, Al-Aziz aliandika ku Al-Aziz ibn al-Muizzi aliandika kuandikia Umawiya sahibu al-Andalusi.
Umawi Al-Aziz aliandika Umawiya Al-Andalusi,
Huyu ndio alikuwa kiongozi wa kule Spain.
kiongozi wa Spain Ulaya,
Spain ni Ulaya. Uislamu ulifikishwa Ulaya, Spain. Uislamu ulikuwa ni dola ya Kiislamu.
dola ya Kiislamu.
Leo kuna msikiti kule unaoitwa Jamiatul Qurtuba, leo umegeuzwa kuwa kanisa.
Jamia Qurtuba kuwa kanisa.
Andika, ingia kwenye mitandao, andika Jamiatul Qurtuba uone leo ulivyo na misalaba na nini na nakshi zile za Qur'ani bado ziko.
Andika Qur'ani bado
Kama majengo kadha katika nchi yetu, majengo ni ya Kiislamu, ya Waislamu, na nakshi za Qur'ani zimo humo, lakini imekuwa ya manasara au yanachukuliwa na watu wasio Waislamu.
ya Waislamu zimo humo, lakini imekuwa sara au kuliwa na watu wasio Waislamu.
Hatari.
Hatari.
Someni tarehe moja kuona mjue Uislamu kutoka wapi. Sasa wakataba al-Azizu ila al-Umawi sahibu al-Andalusi, ambaye huyu ni kiongozi kule Andalus.
Umawi sahibu al-Andalusi, kiongozi kule Andalus,
Anasema kitaban sabbahu fihi wa hajahu, barua aliyokuwa kamtukana mno ndani ya hiyo barua na kumpa maneno makali.
hajahu, aliyokuwa hiyo barua na makali.
Sasa yule Al-Aziz fakataba ilaihi al-Umawi, huyo Umawi naye akamwandikia Al-Aziz, amma ba'du,
Al-Aziz Umawi, Al-Aziz, bado
sawa, na baada ya hapa, innaka qad araftana, wewe bwana kwa kweli umetujua sisi unatujua, lakini wewe umedai nasabu, una nasabu umedai, fahajautana, na umetutukana sana bwana.
baada ya innaka araftana, kwa kweli umetujua sisi nasabu umedai sana sana bwana,
Walau arafnaka la ajabnaka, tungekuwa tunakujua wewe tungekujibu, lakini unadai nasabu, nasabu yako uzao unaodai si wako.
arafnaka ajabnaka, jua wewe tungekujibu, nasabu yako
Sasa kwa kuwa hatukujui, hatuna haja ya kukujibu, tunakunyamazia tu.
sasa kwa kuwa hatukujui haja kunyamazia tu,
Sawa sawa.
sawa sawa.
Fashtadda dhalika ala al-Aziz, hilo likampa tabu sana al-Aziz.
Al-Aziz hilo sana Al-Aziz anil jawab, barua yani annahu
Fa afhamahu anil jawabi, ile barua ikamshinda kuijibu, yani annahu daiyun, kwa sababu yeye anadai la tu'rafu qabilatu, hilo kabila lake halijulikani kitu anachokidai.
la qabilatu, kitu anachokidai.
Qala adh-Dhahabi, al-Imam adh-Dhahabi amesema al-muhaqqiquna muttafiquna ala anna Ubaidillah al-Mahdi laysa bi'alawi, wahakiki wameafikiana kwamba Ubaidillah al-Mahdi laysa bi'alawi, huyu si alawi katika wale alawiyina, yeye sio.
Qala Adh-Dhahabi, Adh-Dhahabi amesema anna Ubaidillah laysa bialawi, wameafikiana kwamba alawi sio.
Wama ahsana ma qalahu hafiduhu al-Mu'izz sahibu al-Qahira.
Muizz sahibu
Uzuri ulioje wa maelezo aliyosema mjukuu wake wa huyu Ubaidillah.
aliyosema wake wa huyu
Alisema nini?
alisema sahibu au kiongozi pale Cairo.
Sahibu al-Qahira, huyu alikuwa ni kiongozi pale Qahira, Cairo. Wakati saalahu Ibn Tabataba al-Alawi mwenyewe, sasa Alawi mwenyewe akamuuliza, yeye anaitwa Tabataba al-Alawi, akamuuliza an nasabi, nyinyi mnasema ni Alawi, hebu niambie nasabu yenu.
Alahu Ibn Taba Alawi Nasabu yenu
Fajadhaba saifahu min al-ghimdi, akauvuta upanga wake kutoka kwenye ala yake.
min al-ghimdi, upanga wake kwenye ala, hadha nasab, nilionayo
Waqala hadha nasabi, madaraka nilionayo yametokana na upanga, hii ndio nasabu yangu.
nasabu yangu, nasabu
Unaweza nasabu maana yake. Kwa hiyo ukiandika Alawi haitoshi tu, inatosha hiyo. Wewe bwana, mbona unadai vitu si vyako bwana?
vitu vyako bwana,
Unautaka upanga ushughulikie?
ushughulikie
Basi hii ndio ilionifanya nikawa madarakani.
nikawa madarakani.
Ndio.
Ndio
Sawa.
sawa.
Wanafara ala al-umarai wal-hadirin adh-dhahaba, ili kulizima lile lisiendelee na lisisambae, akatawanya akawagawia viongozi waliokuwepo pale dhahabu na pesa, mzigo ukatoka tena.
Dhaba zima lile lisisambae, fanya pale
Hawa acheni bwana, kiongozi ndio huyu bwana, eh?
huyu bwana
Nataka nini?
Nataka nini?
Neno likazimwa.
Neno likazimwa.
Waqala hadha hasabi, na akasema kama wataka daraja yangu basi ya heshima hiyo hapo.
Qala hadha hasabi, akasema daraja yangu ya heshima hiyo hapo, ndio daraja yangu ya heshima.
Unaona, hiyo ndo daraja yangu ya heshima. Nachukua mzigo na nini, basi ndo daraja yangu ya heshima.
Ndio daraja yangu ya heshima.
Tunaelewana? Lakini wa minha, na miongoni mwa yale yaliyosababisha nisiwaandike hawa Ubaidiyin, anna aktharahum zanadiqatun, wengi wa hao Ubaidiyin ni wazandiki, kharijuna anil islami, wametoka kabisa katika Uislamu.
Tunaelewana? Lakini miongoni mwa yale yaliyosababisha hawa Ubaidi aktharahum zanadiqatu, wa hao Ubaidiyin wazandiki, katika Uislamu.
Wa minhum man adhhara sabba al-anbiya, katika hawa Ubaidiyin wako waliotamka wazi kuwatukana mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hawa Ubaidi wako waliowazi kuwatukana mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wa minhum man abaha al-khamra, wako waliohalalisha pombe.
Waliohalalisha pombe,
Wa minhum man amara bisujudi lahu, wako walioamrisha watu wawasujudie wao.
sujudi wao.
Wal khairu minhum rafidhiyu khabithun laimun ya'muru bisabbi sahaba radiyallahu anhum, na aliye na nafuu katika hawa
Ya'muru sahaba radiyallahu anhu, na katika hawa
ni rafidhi khabithu,
Rafidhi khabithu,
mbaya kabisa huyo rafidhi, laimun, muovu, yaamuru bisabbi sahaba radiyallahu, wanatoa amri watukana masahaba.
laimun, muovu, yaamuru bisabi sahaba wanatoa amri watukana masahaba, kama hawa wakawatukana masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kama watatukana hawa wakawatukana masahaba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi ahlu sunna wal jamaa, wazee wetu wametufunza wa majara ala sahaba naskut, yale kama ya kibinadamu waliojitokeza kwa masahaba wakapigana wao kwa wao na hivi na hivi, Mama Aisha amepigana na Saidina Ali na hivi na wengine, yale ahlu sunna wal jamaa tunaambiwa nyamazeni, yaacheni kama yalivyo.
Jamaa wazee wetu majara ala sahaba na yale kama binadamu walijitokeza kwa masahaba wao na hivi na hivi, pigana na Sayyidina Ali na hivi na yale wal jamaa nyamazeni kama yalivyo.
Wa mithlu haulai la tanaqidu lahum bai'atun, na watu kama hawa haifungiki kabisa kuwapa bai'a ya uongozi, wala yasihu lahum imamatu, wala hausihi uongozi kuwapa hawa.
Lahum bai'atun, kama hawa kabisa uongozi, yasihu lahum hawa.
Qala alqadhi Abu Bakr al-Baqillani, amesema alqadhi Abu Bakr al-Baqillani, kana al-Mahdi, alikuwa huyu Mahdi Ubaidullah Batiniya.
Al-Baqillani, Baqillani Batiniya, alikuwa ni mwenye
Huyu Ubaidullah alikuwa ni mwenye mafunzo ya siri mabaya kabisa, khabithan, mabaya, harisan ala izalati millati alislam, mwenye pupa ya kuondosha dini ya Uislamu.
mabaya kabisa, khabithan, mabaya, harisan Islam, mwenye kuondosha dini ya Uislamu.
Batiniyan ni madhhab, wana mafunzo ya siri ya kuondosha,
Ni madhhab, wana mafunzo ya siri ya kuondosha,
wanapupa kabisa ya kuondoa Uislamu.
kuondoa Uislamu.
Kwa sura ya juu wanaonesha Uislamu, lakini wana sura kwa ndani, wana mafunzo ya ndani ya kuondosha na kuufuta Uislamu katika hii dunia.
Sura wanaonyesha Uislamu, lakini wana sura mafunzo ndani kuondosha na kufuta Uislamu katika hii dunia.
Aadama alulamaa, huyu bwana Ubaidillahi huyu
Ulamaa, Ubaidillahi huka
amewaua wanazuoni walfuqahaa na wanasheria, liyatamakkana min ighwail khalqi, ili aweze kuwapoteza watu, kwa sababu hawa wanazuoni na wakiwepo na wanasheria wapo, wataeleza haki na sheria zitaelezwa.
wanazuoni, na sheria, khalqi, aweze sheria wapo, itaelezwa
Kwa hiyo atashindwa kuwapoteza watu, kawaua wanazuoni ili aweze kuwapoteza watu.
wanazuoni kuwapoteza watu.
Wajaa auladuhu, na wakaja watoto wake huyu bwana, ala usulubihi, kwa utaratibu huo huo wa baba yao.
Auladu na ala usulubihi, wa baba yao
Abahul khamra, hawa watoto wake waliokuja wakatawala wamehalalisha pombe, walfuruja, wakahalalisha tupu za wanawake, hamna si zambi.
khamr, wamehalalisha pombe, wakahalalisha za wanawake, si za
Wa ashau arrafdha, na wakaeneza itikadi ya kirafidh.
rafd, eneza itikadi ya kirafid.
Sawa.
Sawa.
Waqala adh-Dhahabi, al-Imam adh-Dhahabi ameeleza, kana al-Qaimu ibn al-Mahdi sharran min abihi.
Dhahabi ameeleza Qaimu Mahdi sharran min abihi.
Al-Qaim ibn al-Mahdi ambaye ni mtoto wa Ubaidullah alikuwa ni mbaya mno kuliko hata baba yake.
Alqaim Abdullahi alikuwa ni hata baba yake, zindiqan, alikuwa mnafiki, zandiki,
Zindiqan, alikuwa mnafiki, zandiki, mal'unan, aliyelaaniwa. Adhahara sabba al-anbiyaa, huyu kadhihirisha wazi kuwatukana mitume.
adhara sabba anbiyaa, wazi kuwatukana mitume.
Allahu akbar. Wa kana al-ubaidiyuna ala millati al-islam sharran min at-tatari, na hao ubaidiyun walikuwa katika dini ya Uislamu ni wabaya mno kuliko hata kundi fulani utakuja kulisoma linaitwa Tatar.
Ala millati sharran min at-tatari, na hao walikuwa Uislamu ni mno kuliko hata kundi fulani utakuja kulisoma linaitwa Tatar,
Hawa walikuwa wabaya kuliko hao.
walikuwa wabaya kuliko hao.
Waqala Abu al-Hasan al-Qabisi Innal ladhina qatalahum Ubaidullah wa banuhu min al-ulamai wal-ubadi 4000 rajulin, hakika wale aliowaua huyu Ubaidillah na watoto wake waliokuja wakatawala, waliouliwa na familia hii katika wanazuoni na watu wanafanya ibada, 4000, wanazuoni na watu wanafanya ibada 4000
Abu Hasan al-Qabisi Rajulin Ubaidillah familia wanazuoni wanafanya ala na watu wanafanya ibada 4000
rajulin, liyaruddahum an taraddi an sahaba, ili wawazuie waache kusema radhiyallahu anhum kwa masahaba.
rajulin hum an taraddi an sahaba, ili wazuie waache kusema radhiallahu anhum masahaba
Kwa hiyo ni kosa lao, ni kwa sababu hao wanazuoni wakitajwa masahaba wanasema radhiyallahu anhum, ili wameuawa wanazuoni na watu wanafanya ibada 4000.
wanazuoni masahaba wanasema radhiallahu anhum, ili wameuawa wanazuoni na watu wanafanya ibada 4000.
Fakhtaru almauta,
Almauta,
wanazuoni na watu wanafanya ibada wanapokatazwa kwenye hili, ima mseme hilo neno lenu mufe au muache muwe hai, wakachagua bora wafe.
na watu wanafanya ibada wanapokatazwa kwenye mufe au muache muwe hai, chagua bora wafe.
Faya habadha law kana rafidiyan faqat,
Rafidiyan faqat,
laiti angekuwa tu ni rafidh huyu bwana, walakinahu zindiqun, lakini ni mzandiki.
rafidhu diki
Waqala alqadhi Iyad, amesema alqadhi Iyad, suila Abu Muhammad alqayrawani alkizani min ulama almalikiyya, aliulizwa huyu mwanazuoni aitwaye Muhammad al-Qayrawani al-Kizani min ulama al-Malikiyya, ni katika wanazuoni wa madhhabu al-Imam Malik, amman akrahahu banuhu, kuhusu aliyelazimishwa na watoto wa Ubaidi, yani kuhusu yale waliolazimishwa na watoto wa Ubaidi, yani khulafa Misra, viongozi wa kule Misri, ala dukhuli fi da'watihim,
Iyad, Qadhi Iyad Muhammad al-Qayrawani ulama al-Malikiyya, wanazuoni Muhammad al-Qayrawani Kizani ulama Imam Malik amma banuhu, kuhusu aliyelazimishwa wa Ubaid, yani yale waliolazimishwa watoto wa Ubaid, yani khulafa Misra, viongozi wa kule Misri, fi da'watihim,
walilazimisha watu waingie katika dawa yao hiyo kirafidh, au yuqtalu au wauawe.
walilazimisha katika yao hiyo au wauawe.
Qala, basi anasema yakhtaru alqatl, wakachagua kuuliwa.
Qala, anasema yakhtaru alqatl,
Wala yu'dharu ahadun fi hadha al-amri, na hatosamehewa yoyote katika jambo hili, lazima uawe.
la yu'dharu hadha al-amr, na hewa yoyote katika jambo hili lazima.
Wa kana awwalu dukhulihim qabla an yu'rafa amruhum, na ilikuwa mwanzo kuingia kwao ni kabla ya kujulikana hali yao hao mabwana.
Dukhulihim rafa amru, kwao ni hao mabwana.
Wa amma ba'du, ama baada ya hapo, faqad wajaba alfiraru, hapo ikawajibika sasa kukimbia.
Baada ya hapo hapo ikawajibika sasa kukimbia.
Fala yu'dharu ahadun bilkhawfi ba'da iqamatihi, hapewi udhuru yoyote kwa vitisho baada ya kukaa huko.
Ahadun baada iqamatihi, yoyote baada ya kukaa huko,
Lianna almuqama fi mawdhi'i yutlabu min ahli ta'tilu ash-shara'i la yajuzu, kwa sababu kubaki mahala watu wake
mawdhi min ahli ta'til sharai la yajuzu, kwa sababu mahala watu wanatakiwa
wanatakiwa kuziacha sheria, sheria za dini zisifanye kazi kabisa na kuzivunja.
sheria kazi kabisa kuzivunja,
Kukaa pahala kama hapo la yajuzu, hairuhusiwi.
hapo la yajuzu, hairuhusiwi.
Wa innama aqama man aqama min alfuqaha, na hakika walibaki waliobaki katika wanasheria, ala almubayanati lahum,
Innama aqama min alfuqaha, hakika walibaki waliobaki mubayanati lahum,
hali ya kuwa wamejitenga na wao,
na wao
kwa kutofautiana nao hao mabwana.
mabwana,
Lialla takhlu lilmuslimina hududuhum, ili Waislamu wasikose kabisa
takhlu lilmuslimina hududuhum, ili Waislamu wasikose kabisa
sheria zao, watu wa kuwaelekeza sheria zao.
zao, tanuhu an wa matokeo yake wafitini kuiacha dini yao.
Yaftanuhum an dinihim, wa matokeo yake wasiwafitini na kufikishia kuiacha dini yao. Allahu a'la wa alam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ala waalam, sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam.